Exclusive interview na Irene Louis aka Official Lini. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko fresh? Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Malamba dili, milioni ngapi hizo Lini?
Ah, siwezi kusema chochote.
Okay, sawa. Tumekuwa tunakuona kwenye Instagram yako. Finally nadhani post ya pili kutoka mwisho pale. Ulipost kitu kimeandikwa ni last edition ile. Ni movie ni nini ile?
Ile ndio hii limited edition.
Limited edition.
You see? Yes. Ndo leo tumeilaunch is this one.
Kwa nini uko kimya sana kimziki sasa hivi?
Ni mipangilio tu ya vitu na nini, lakini very soon natoa wimbo wangu mpya, very soon, very soon kutoka leo.
Kuna watu ambao walikuwa wanakuona back in days na obviously tulikuwa tunaona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ukaribu wako na Tommy Flavour, mkao kwenye mahusiano ya kimapenzi pia, video, picha tuliona, lakini recently ikasemekana kwamba mmeachana, ukafuta posti za Tommy kwenye Insta yako. Imekaaje hiyo sasa hivi?
Yaani kweli ni muda mrefu pia sana mpaka nishasahau.
Ilikuwaje?
No, it's yani, ninatokea tu, unajua wewe unaweza ukawa na mtu hamjakuwa hamja bond maybe hamja mnaachana, so yeah, ni kawaida kwenye mahusiano.
Hivi Irene anapenda mwanaume wa namna gani labda?
Mwenye akili.
Basi.
Bas.
Ukaribu wako na AliKiba pia ulitupa maneno mengi sana. Kuachana na Tommy Flavour. Story ambazo zilikuwepo kwamba huenda Lynn akawa na collab na AliKiba na issue kama hizo, labda unaweza ukalizungumziaje?
No, hapana.
Hujafikiria kufanya collab na AliKiba
No, nimefikiria lakini labda sio muda sahihi. Ukifika muda tunafanya inshallah, yeah. Kila kitu mipango.
au vipi? Kama umefuatilia vizuri, Wema Sepetu amezua gumzo hizi siku chache ambazo zimepita pia. Alikuwa anazungumzia kuhusu kupigwa na mwanaume na obvious akamlink up Diamond Platnumz kama mmoja kati ya watu ambao alikuwa nao kwenye mahusiano siku zilizopita. Na akasema kwamba aliwahi kumpiga mara moja japokuwa aliwahi kuapa kwamba hatakuja kumpiga. Labda kama mwanamke unaweza ukaizungumziaje nafasi kwa sababu Wema Sepetu amekuwa attacked kwamba yeye anaharibu sasa kila anachokisema kama public figure. Kwako imekaaje?
Mimi nachopenda kusema kwamba chochote ambacho kimeandikwa na mtu ni public figure, ni mtu wa kawaida, unatakiwa ukisome, ukichukue wewe unachokichukua. Either yani because mawazo ni tofauti. Kwa hiyo you just flow na wewe unachoona ni bora. Yeye ameona hivyo kwa upande wake, anapenda yeye kwa upande wake. So unatakiwa uflow na wewe unavyoona kwa upande wako. So yeah, it's like that.
Lini umewahi kuwa mahusiano na Diamond Platnumz, labda amewahi kukugusa hivi kwenye uso wako?
Hapana.
Kabisa?
Kabisa.
Ni moment gani ambayo unaikumbuka na huwezi kuisahau kabisa na Diamond Platnumz?
Ni muda mrefu unatoka about kitu cha miaka 5 nyuma, which I can remember. Yani siwezi tena nikakaa nikarudisha siku gani? No, yeah, nitakuwa
Ushawahi kutamani kurudiana naye labda?
hapana.
Kabisa?
Kabisa.
Lini, ni kitu gani ambacho labda kwenye maisha yako unakijutia kwenye muziki wako, kwenye career yako, video vixen mpaka sasa hivi ni msanii?
Hakuna. Ni vidogo vidogo tu ambavyo sio kujutia. Yeah.
Ulikuwa unakaa Goba Irene, labda Goba mjengo ule uko unatushtua kidogo. Sasa hivi umeamua kujificha na hatuoni ulikohamia, labda kuna mtu ambaye amekutunza huko labda.
Kwa swali lako hapo ni lipi? Mtu amenitunza au Yes, muda mrefu sana.
Umehama kule Goba sasa hivi. Tumehamia wapi?
Tumehamia, nakaa Mbezi Beach sasa hivi.
Okay, sawa. Tuzungumzie kidogo project za Lini ambazo zinakuja, labda una mipango gani kwenye muziki wako na career yako?
Mashabiki wangu wategemee vitu vizuri zaidi na mziki mzuri, yani wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu. We just start.
Ukaribu wako na Faima uko vipi siku hizi?
Faima ni rafiki yangu, bado rafiki mpaka leo tunaongea. Yeah, we are good.
Okay, obvious utakuwa pia ni mmoja kati ya watu ambao wameona situation ambayo imemkuta Faima sasa hivi hatumuoni, yuko karibu pia na Rayvanny sasa hivi wame break up. Unazungumziaje ile hali ambayo imemkuta sasa hivi Rayvanny yuko kwa Paula, shoga yako, rafiki yako Faima? Tunaona pia anavyokuwa analalama na andamwa mitandaoni, anawataki pia. Situation ile ya Faima kuachana na Rayvanny, Rayvanny kuendelea na mambo yake, kwako wewe kama shemeji, kama rafiki wa Faima pia ilikugusa vipi?
Sikupenda kwa sababu ni watu ambao nawajua muda mrefu, alafu ni watu ambao tayari wana mtoto, washatengeneza familia, yani wapo muda mrefu sana.
Nimejisikia vibaya of course. Yani huwezi kupenda mwenzio familia yake ivunjike ukawa unafurahi. So yeah, sio nzuri.
Mahusiano ya Irene sasa hivi yako vipi? Uko na mtu ama?
I'm single.
Serious?
Yeah.
Sawa.
Dukani hapa tutakuwa na kuona mara ngapi? Kwa sababu watu
Yani dukani hapa karibia mara zote.
Okay.
Yeah, nitakuwepo sana hapa. Yani hapa mimi ndo nipo.
Sawa, haiwezi kuchangia kwa namna yoyote kupunguza ile kasi yako kwenye muziki kutokana na kwamba unaonekana una studio session, inabidi ukutane na wateja wako hapa, inabidi uendelee na maisha yako mengine.
Mara nyingi studio session zangu ni usiku.
Okay.
Yeah, so nikitoka kazini naendelea na kazi nyingine.
Mastaa watakaribishwa je hapa au ni duka ambalo?
Yani wote, kila mtu anakaribishwa. Kila mtu. Yeah.
Irene, unapenda kutumia kiki kuboost kazi zako ziende?
Hapana.
Kwa nini labda unadhani wewe haijakukaa kwenye ramani kutumia kiki ili kazi zako ziende?
Kwa sababu maybe naamini ninachokifanya sana. So I don't need to do a kikis kufanya kitu changu kiboost kiende. Yeah. Mi naamini ninachokifanya ni kizuri na kitaenda. Mimi na believe. So si trust about kikis.
Una salamu yoyote ya kumpongeza Vanessa Mdee? Tumeona na ujauzito sasa hivi, labda una kipi chochote kile cha kuzungumza kama mwanamke, kama moja kati ya binti ambao walikuwa inspired na Vanessa Mdee back in days wakati akiwa kwenye muziki?
Nimefurahi, it's nice. Nampongeza sana na pia nawapongeza wote walokuwa na vibendi kwa sababu sasa hivi mastaa wa kike wamejitahidi. Yo, so nawapongeza wote sana.
Anko, kwa Irene tutegemea lini naye kidogo kama Vanessa?
Inshallah, inshallah. Mungu akitujalia.
Au ipo tayari?
Inshallah, no, no, no. Inshallah.
Miezi mingapi?
Hapana. Hapana.
Sogea nyuma kidogo, onda Irene yupo hapa afu tuone.
Hamna kweli, hamna.
Serious. Basi shukrani sana, enjoy your day.
Aya, asante. Okay, karibuni sana na pia samanini sana kwa kuwachelewesha. Furaha ya leo ambayo niko nayo kuwaita nyie kwenu ni kutambulisha our new product ambayo kipindi cha nyuma nilikuwa na work mimi na Madam Sabina, tumekaa pamoja tukasema okay, let's bring something nice kwa watu wote, kwa Watanzania wote. So we're going to launch our new product now, so tunaweza tukaendelea.
Asanteni, kabla tujaendelea, tutaelezea kidogo a little bit about what we have to reveal. Tunataka kufungua kwanza hii pazia kusudi mjue what exactly we are revealing, au sio? Haya.
Yeah. Ule pia ondoa.